Ni kupeleke kwenye utafiti wa leo ambao utakushangaza kidogo, na ni kwamba mashindano ya magari ya dunia ya Safari mwaka huu kwa magari ya kwanza yatakuwa na sehemu 90 za wapigaji picha watakaopata filamu na picha za maeneo ya kifahari kwenye barabara itakayotumiwa na magari hayo. Mashindano hayo yatapitia kwenye maeneo ya Hells Gate, Soysambu, Elementaita, Sleeping Warrior, Malewa, Loldia, Kasarani na Kedong na yataonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 mwezi Juni.
Mashindano ya magari ya dunia ya Safari mwaka huu kwa mara ya kwanza yatakuwa na sehemu 90 za wapiga picha watakaopata filamu na picha za maeneo ya kifahari kwenye barabara itakayotumiwa na magari hayo. Msimamizi wa barabara na usalama Anwar Sidi tayari ameweka sheria za sehemu ambazo wapiga picha na filamu watatumia kuonesha mashindano hayo yanayothaminiwa zaidi duniani. Sehemu za kupiga picha zilizotengwa zitawawezesha wapiga picha na filamu kuonesha baadhi ya sehemu za utalii za humu nchini karibu na ziwa Naivasha na Soysambu. Baadhi ya sehemu za utalii kwenye barabara ya mashindano hayo ni ziwa Elementaita inayosifika kwa korongo, ziwa Naivasha yenye viboko na Sleeping Warrior. Sehemu hizo maarufu za wapiga picha zitatengwa kwenye barabara yote ya mashindano hayo yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 24 hadi 27 mwezi Juni. Magari yatakayoshiriki yatapita kwenye sehemu za Hells Gate, Soysambu, Elementaita, Sleeping Warrior, Malewa, Loldia, Kasarani na Kedong. Sehemu hizo za wapiga picha zitachunguzwa na maafisa kutoka shirikisho la FIA. Sidi alisema kuwa kutengwa kwa sehemu hizo za wapiga picha ni mwanzo mpya kwa taifa hili na zimechaguliwa usalama ukizingatiwa. Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza katikati mwa jiji la Nairobi kwa mara ya kwanza baada ya muda wa takriban miongo miwili. Mashindano hayo ya magari ya Safari Rally yataonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1.